Swali lingine linasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Na swali naomba kuuliza, na mzazi wangu ana matatizo ya mgongo, ni muda mrefu sasa, inasababisha maumivu makali ya miguu. Ameshafanyiwa tiba hospitali lakini bado inamsumbua. Kuna watu wamemshauri apige chuku, ila mume wake hataki kumruhusu kufanya hivyo jambo hilo, na ameshamuomba muda mrefu. Swali liko hapa, vipi anaweza kufanya hayo matibabu ya chuku bila mumewe kujua? Jawabu ni kwamba kwanza tujue kwamba mwanamume kumtii ni wajibu, lakini si kwamba umtii katika kila kitu ambacho kwamba kitakwenda kinyume na maslaha au na mambo mengine ya wajibu. Kwa mfano, mwanamke hatakiwi kutoka bila idhini ya mumewe, lakini mwanamke huyu hajui kusali au hajui kuoga janaba au hajui kuoga hedhi, kuoga janaba na hedhi sawa sawa tabani, au hajui kufanya chochote katika mambo ya dini, na kuna mtu anasomesha ya mambo na yeye hawezi kumsomesha wala hawezi kumletea mwalimu. Kwa hivyo atamuaga aenda kusoma, hataki basi anatoka tu anaenda kusoma, lazima ende akasome ajue namna ya kusali. Umefahamiana vizuri eh? Mwanamke anauguliwa na mama yake, mama anataka msaada lazima, na hakuna mtu yoyote wa kumsimamia isipokuwa yeye mwanamke huyu tu. Kwa hivyo atampa habari tu au atamuaga na kwenda kwa mama kumsimamia, kwa sababu hakuna mtu wa kumsimamia. Akimpa haya, hakumpa atakwenda, kwa sababu kuiokoa nafsi, ikiwa hakuna mtu mwingine yoyote wa kumsimamia. Kwa hivyo mambo yote ambayo ni wajibu, mambo yote mwanamke atakwenda hija na maharimu anaye tayari, kaka yake au baba yake au mwanawe mkubwa, mwanamume anamzuia, mwambie azuie, kata tiketi zako hija. Aikwambia talaka, basi lazima ukafanye hija yako. Mwanamke hata mambo yote ambayo ni wajibu hawezi kukwambia usisali, usifunge, si haki yake hiyo, hana haki hiyo. Kwa hivyo turudi katika swali lako, kupiga chuku. Ikiwa huyu mwanamke kaambiwa maneno haya na mtu ambaye kwamba ni mtaalamu haya mambo, anajua kwamba matatizo haya yanaondoka kwa chuku, ni mtaalamu yani haya mambo haya, si mtu wa mitaani kubahatisha bahatisha tu, yani mtu ambaye kubahatisha, lakini daktari mtaalamu, hata kwa daktari wa kienyeji, lakini mtu mtaalamu anajua haya mambo. Kwa hivyo ni matibabu, hana haja kumtii mume. Umefahamiana eh? Atamwambia tu unaenda kupiga chuku basi, hakataka hataki basi, lakini hakikisha kwamba aliyomwambia hivyo ni mtu mtaalam wa haya mambo, anajua. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.